Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na kumhamidi utuweza kutupatia fursa tukakusanyika tena katika nyumba yake. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie amali zetu. Ahbabi fillah, darsa ya mwisho ya dhuhuri niliyokuwa hapa tuliweza kuzungumzia masala ya swala na tukasema ya kwamba tutaweza kuizungumzia hiki kitabu kilichoandikwa na Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin al-Badr. Kitabu alikiandika kinachoitwa Ta'dhimu Salah, kuadhimisha swala, kuitukuza swala, kuipatia cheo ya juu. Ahbabi fillah, tukasema tutaweza kuzungumzia nukta tofauti tofauti aliweza kuangazia katika kitabu hiki, na insha Allah leo tutaanza upya hiki kitabu na tutaweza kunufaika na yale ambayo Sheikh ameweza kutuandikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba swala ni nguzo ya dini, bali mwanadamu anapokubali dini ya Kiislamu baada kalimatu tauhid, akisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, jambo la kwanza fundishwa baada maana ya kalimatu tauhid ni mtu kuweza kusimamisha swala, na ilmu ya kwanza yofundishwa mtu baada ya shahada ni suratul Fatiha. Kwa nini? Ili aweze kuswali swala hizi tano. Ahbabi fillah, swala hii ambayo tunazoswali ni katika ibada iliyokuwa kubwa, na ibada hii mitume wa Mwenyezi Mungu walisimamisha. Na leo katika darsa hii yetu ya leo tutaangalia mitume wa Mwenyezi Mungu waliomtangulia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliweza kuswali namna gani. Tutaangalia mitume kwa jumla, kisha tutaangalia mtume mmoja baada ya mwingine kulingana na wakati namna itakavyoruhusu. Hadith ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu iliyopokewa katika Musnad Imam Ahmad na Sunan Abi Daud wa Jami' at-Tirmidhi wa sahahahu al-Albani. Usiku wa Isra wal Mi'raj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuswali swala tano za faradhi, ay salati al-fajri wal-dhuhri wal-asri wal-maghrib wal-isha, ilipofaradhishiwa kwetu sisi ummatu Muhammad, the following day Jibril alayhi salam alishuka. Alishuka wakati wa fajr, alishuka wakati wa dhuhur, alishuka wakati wa asr, alishuka wakati wa maghrib, alishuka wakati wa isha. Alishuka mwanzo wa swala alfajiri, akaja wakati wa mwanzo wa swala alfajiri akashuka akaswali raka mbili. Kisha akaja wakati wa dhuhuri inapoanza inapoingia tu, akaja wakati wa dhuhuri akamfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa swala ya dhuhuri. Kisha ilipoingia mwanzo wa salati al-asr akashuka Jibril alayhi salam akamfundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa asri inaanza saa ngapi. Kisha wakati wa maghrib inapoingia tu akaja Jibril alayhi salam mwanzo wa swala al-magharibi akamfundisha wakati wa maghrib unapoingia. Kisha swala ya ishai akaja Jibril alayhi salam akawa ni mwenye kuswali mwanzo wa swala ya isha. Hivi sisi adhuhuri hapa tumeadhini takriban 12:45 PM, lakini mwanzo wa swala adhuhuri ni mapema zaidi. Ukiangalia nafikiri ni 12:15 kama sijakosea, au 12:20 adhuhuri ishaingia tayari. Sasa Jibril alikuja mwanzo wa swala dhuhuri, Ukiangalia asri hapa msikiti wa Jamia tunaadhini saa 10 kamili, lakini asri inaingia mapema zaidi, inaingia takriban saa 9 na dakika kadhaa. Ahbabi fillah, Jibril alishuka mwanzo wa kila swala immediately baada ya usiku wa Isra al-Mi'raj. Siku ya pili Jibril alayhi salam akashuka wakati wa swala ya alfajiri inapoisha, akaja wakati huo akaswali pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akashuka mwisho wa sala wa dhuhuri kumfundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa dhuhuri inaisha saa ngapi. Kisha akashuka mwisho wa swala asri, kisha akashuka mwisho wa swala magharibi, kisha akashuka mwisho wa swala ishai. Kwa hivyo baada usiku wa Isra al-Mi'raj, usiku wa kwanza swala zote Jibril alishuka kumfundisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam swala inaanza saa ngapi. Siku ya pili akashuka Jibril alayhi salam swala zote tano, lakini alishuka wakati swala uko karibu kuisha kumfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam mwisho wa swala ni wakati gani. Kisha Jibril alayhi salam akamwambia, baada ya kuswali swala ya mwisho akamwambia, thumma iltafata ilayya, asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Jibril akageuka kuniangalia, faqala, akasema, ya Muhammad, e Muhammad, alwaqtu fima baina hadhaini alwaqtain, swala, wakati wa swala ni baina wakati hizi mbili, bimaana mwanzo wa swala niliyokufundisha na mwisho wa swala nimekufundisha, watu wanaswali between that time. Kisha akamwambia, wa hadha alwaqtu alanbiyai qablak, na mitume wote waliokuwa kabla yako walikuwa wakiswali swala hizi tano wakati hizi hizi ya alfajiri na dhuhuri na asri na maghrib na al-isha. Ahbabi fillah, kufafanua zaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha katika Qur'ani fi surati Maryam alipozungumza juu ya mitume wake, Mwenyezi Mungu asema, ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati Ibrahima wa Israil wa mimman hadayna wajtabaina idha tutla alayhim ayatu rrahmani kharru sujadan wa bukiya. Sasa mitume Mwenyezi Mungu wote walikuwa wakiswali, na hii ni dalili katika Qur'ani kwamba Nabillahi Adam, Nabillahi Ibrahim, Nabillahi Nuh, kulluhum kanu min ahli salah, wote walikuwa ni watu wa swala. Sasa kulingana na wakati ambaye tutakayokuwa naye, tuangalie mitume mmoja baada ya mwingine namna walivyokuwa wakisimamisha swala. Nabillahi Yunus alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtumiliza kwa watu wake, akawa ni wenye kuwalingania, kisha akashindwa kuwastahimilia. Nabillahi Yunus akakimbia. Alipokimbia akawa ni mwenye kumezwa na samaki, faltaqamahu alhut, samaki mkubwa nyangumi, well, akawa ni mwenye kummeza. Na alipomeza akabakia kule ndani kwa giza, dhulumatun, katika giza hiyo na giza ya bahari na giza ya usiku. Nabillahi Yunus alayhi salam akawa yuko pale. Na mwanadamu saa zingine kuna baadhi ya khairi wafanya unapokuwa na imani, unapokuwa ni mtu wa ibada, hii ibada unayoyafanya itakuja ikusaidie siku fulani unapokuwa katika shida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Lau Nabillahi Yunus alayhi salam hangekuwa ni mtu wa kuleta tasbih, hangekuwa ni katika musabbihin, basi Mwenyezi Mungu hangemtoa, angebakia pale ndani ya tumbo ya huyo samaki mpaka siku ya Kiyama. Bimaana kilichomwokoa Nabillahi Yunus ni ibada zake na tasbihi yake na swala yake. Katika tafsiri ya Almusabbihin, Ibn Abbas radhiyallahu anhu Pamoja na Said ibn Jubair na Qatada, wote wamesema kwamba laula annahu kana min almusabbihin, ay laula annahu kana min almusallin. Kilichomwokoa Nabillahi Yunus alayhi salam ni swala. Alikuwa kiswali alipokuwa duniani. Sasa alipomezwa na samaki na ndani ya bahari, kilichomwokoa ni hizo swala ambayo alikuwa kiswali. Kadhalika Nabillahi Ibrahim alayhi salam alikuwa ni mtu wa swala. Nabillahi Ibrahim alayhi salam naye alipewa mtihani, alipewa mke na mtoto, kisha Mwenyezi Mungu akamwamrisha amwache biwadin ghaira dhi zar, amwache katika sehemu la bonde vali ambayo haina maji wala haina mimea. Akapewa mtihani akamwambia waache wakiwa pale. Lakini Nabillahi Ibrahim alayhi salam aliomba dua, na dua aliyoomba alipokuwa akiacha mke wake na mtoto wake akayoelekea akiwacha kule nyuma, hii ndo dua aliyokuwa akisoma Nabillahi Ibrahim akisema, Rabbana, ewe Mola wangu, inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar, ya Rabb, ewe Mola wangu, ewe mlezi wangu, mimi nimemwacha mtoto wangu katika bonde, sehemu ambapo hakuna mimea wala hakuna miti wala hakuna maji, jua ni kali, nimewacha wakiwa hapo. Akasema inda baitika almuharram, katika sehemu ambapo ni sehemu tukufu. Kisha akasema rabbana liyuqimu salah, ewe Mola nakuomba watoto wangu ambao watakaokuwa hapo, kitu cha kwanza na kuomba ya Rabb, wawe ni wenye kusimamisha swala. Allahu akbar. Nabillahi Ibrahim amwacha mke wake, mtoto wake, sehemu hakuna maji, hakuna mimea, hakuna chakula, hakuna watu, lakini ombi lake la kwanza asema ya Rabb, na kuomba huyu mtoto na wale ambao watakaokuja baada yake, na kuomba ya Rabb wajalie watu wa swala. Hii ni kuonesha Nabillahi Ibrahim aliitukuza swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kukubali hiyo dua. Na alipojenga Al-Kaaba wakawa ni wenye kusimamisha Al-Kaaba, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza hali ya Ibrahim. Mwenyezi Mungu asema, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana al-bayti alla tushrik bi shay'a wa tahhir bayti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud. Nyumba ya Allah aliyojenga Mwenyezi Mungu alimwamrisha Ibrahim isafishe hiyo nyumba, itakuwa hiyo nyumba ni ya watu ambao hawana ushirikina, ni watu ambao wanaosimama katika swala na kurukuu na kusujudu. Bali Nabillahi Ibrahim alikuwa akiomba hii dua akisema, Rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal dua. E Mola, nijalie mimi na watoto wangu tuwe ni wenye kusimamisha swala. Rabbana, ewe Mola wangu mlezi wangu, taqabbal dua, ikubali hii dua. Hapa nitatoa kisa mmoja katika akhawat alienda kumzuru dadake mwingine, akawa ni mwenye kushangazwa na hali ya nyumba. Mama bila kuambia watoto wakati wa swala imefika, wale watoto mbio wanaenda swala, swala imefika, wao wenyewe wanaenda wanatawadha, wasichana wanaswali, wavulana wanatawadha, wanaenda msikitini, wanarudi bila mama kuzungumza, bila baba kuzungumza. Sasa huyu mama akashangazwa, akamwambia, nieleze siri yako, siri yako ni nini? Asema, wallahi mimi sina siri kubwa, siri yangu ikiwa iko basi ni dua ya Nabillahi Ibrahim, alikuwa akisema Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati. Na mimi kila saa naomba, nasema ya Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati. Mimi pia naomba kila saa hii dua, nasema ya Rabb nijalie mimi nisimamishe swala na watoto wangu. Mtu yeyote ambaye anapata mitihani au anapata shida au anapata uvivu kusimamisha swala, hii ndo dua atakana some, Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal dua, dua ya Nabillahi Ibrahim. Tumomba Allah tutakabalie na sisi. Nabillahi Ismail ambaye ni mtoto wa Nabillahi Ibrahim. Nabillahi Ibrahim aliomba, Rabbi nijalie mimi nisimamishe swala na watoto wangu, na watoto wake walikuwa ni Ismail na Ishaq. Sasa tuangalie, je, wao pia walikuwa wakisimamisha swala? Naam, Nabillahi Ismail alikuwa akisimamisha swala, bali alikuwa akiamrisha mke wake na watoto pia wasimamishe swala. Nabillahi Ismail, Mwenyezi Mungu asema katika suratu Maryam, wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakah. Nabillahi Ismail alikuwa mwanzo alikuwa mtoto wa Nabillahi Ibrahim, baba yake ni Ibrahim alayhi salam. Nabillahi Ibrahim yeye ni mtume, mtoto wake ni mtume, watoto wake wawili Ismail na Ishaq ni mtume, his grandchild Yaqub ni mtume, great grandchild ni mtume. Sasa Nabillahi Ibrahim 4 generations walikuwa ni mitume. Sasa Nabillahi Ismail ambaye ni mtoto wa Nabillahi Ibrahim, Mwenyezi Mungu asema wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa mahalla shahid wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakah. Nabillahi Ismail alikuwa akiamrisha familia yake wasimamishe swala. Sasa tumemwona Nabillahi Ismail ambaye ni mtoto wa Nabillahi Ibrahim. Je, Ishaq naye alikuwa vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza juu ya Nabillahi Ishaq asema, wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin. Mwenyezi Mungu asema tulimpatia Nabillahi Ibrahim mtoto anayejulikana kama Ishaq, na kadhalika tukamwambia Nabillahi Ishaq pia atapata mtoto anaitwa Yaqub. Nabillahi Ibrahim miaka mingi hakupata mtoto, aliomba Mungu sana. Baadaye akapata mtoto akiwa ni mtu mzima, na ile bishara iliyokuja aliambiwa, wewe utakuwa baba na mtoto wako pia hatapata shida, na yeye pia atapata mtoto. Ikawa ni furaha mara mbili. Ameambiwa kwamba wewe utakuwa baba utapata mtoto, na kadhalika mtoto wako hatapata shida, atapata mtoto. Sasa Mwenyezi Mungu asema wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila, tukampatia Ibrahim mtoto anayejulikana kama Ishaq, na juu yake tukamwongezea Nabillahi Yaqub. Wa kullan ja'alna salihin. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu asema na wote mtoto na mjukuu wa Nabillahi Ibrahim tukawafanya wawe katika salihin, watu wema. Tumomba Allah tujalie tuwe katika salihin na watoto wetu. Kisha Mwenyezi Mungu asema hawakuwa salihin peke yake, waja'alnahum, tukawajalia hawa wawili aimmatan, wawe ni maimamu, yahduna biamrina, wao ni wenye kuongoza kwa amri yetu, bimaana ni mitume. Wa uhina ilayhim, tukawashikishia wahi, fi'la alkhairat, wawe ni wenye kusimamisha khairi, wa iqama salati wa itaa zaka. Wakawa Nabillahi Ishaq na Nabillahi Yaqub wote ni katika watu ambao wanasimamisha swala. Tuendelee. Nabillahi Shuaib alayhi salam. Nabillahi Shuaib alikuwa akijulikana kwamba ni mtu anayesimamisha swala, na watu wake akawa akiwakataza maovu, akiwaambia wacheni kufanya maovu na machafu, lakini walikuwa hawasikii. Sasa mwisho akamwambia, wewe hizi swala zako unazoswali ndio inakufanya uzungumze na sisi kuacha kufanya biashara. Kwa sababu Nabillahi Shuaib alipotumwa kwa watu wake walikuwa wakifanya khiana katika biashara, wakiwa ni wenye kuongeza mizani na wakipunguza na wakichanganya mali isiyokuwa sawa na nyingine. Akawa yawakataza. Kisha watu wake wakamwambia, ya Shuaib, ewe Shuaib, asalawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna, swala yako ndo imekufanya utuambie sisi tuache kuabudu yale masanamu wanaabudu baba zetu na tuache kufanya biashara. Hizi swala zako unaswali swali sana ndo inakufanya utuamrishe hivi. Hii ni kuonesha kwamba Nabillahi Yaqub alikuwa, Shuaib alikuwa akiswali. Kadhalika Nabillahi Musa alayhi salam. Nabillahi Musa alipofukuzwa akawa ni mwenye kutafuta mahali, akaenda sehemu akaoa, akapata mtoto, akawa katika hali ya kurudi akaona moto mahali, Katika Mount Sinai. Alipopanda Nabillahi Musa alayhi salam pale akapata fursa kuzungumza na Allah moja kwa moja. Sasa alipozungumza na Allah, angalia maneno ya kwanza Allah alimwambia, fastami' lima yuha, ewe Nabillahi Musa, sikiza yale ambayo ninayokuambia, ninayokushukishia. Innani ana Allah, mimi ndo Allah, la ilaha illa ana, wote wanaabudiwa hawafai kuabudiwa, mimi peke yangu ndo nastahiki kuabudiwa. La ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri, hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa mimi, na ibada ya kwanza utakayosimamisha wa aqimis salata lidhikri. Leo Nabillahi Musa alayhi salam azungumza na Allah, Allah anamwambia niabudu, na ibada ya kwanza baada ya tauhid ni usimamishe swala. Tuko tayari kusimamisha swala inshallah. Tumalizie kwa kisa Nabillahi Daud alayhi salam na Nabillahi Suleiman. Nabillahi Daud na Suleiman ni baba na mtoto. Daud ni baba, Suleiman ni mtoto wa Nabillahi Daud. Wote ni mitume. Nabillahi Daud alipata mitihani kisha akamwomba Allah msamaha. Mwenyezi Mungu asema katika suratu Sad, fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Na kumalizia Nabillahi Daud Nabillahi Suleiman ibni Nabillahi Daud. Suleiman ibni Daud ni mtume wa Allah na babake ni mtume, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia mulkan la yanbaghi li ahadin ba'dah, alimpatia ufalme ambaye hakuna mtu atakayewahi kupata ufalme kama Nabillahi Suleiman. Sasa siku moja Nabillahi Suleiman ameandaa farasi ya jeshi kwenda kupigana jihad. Ile farasi ikamshughulisha mpaka wakati wa asri kaingia, mpaka wakati wa asri karibu kuisha. Mara ghafla Nabillahi Suleiman anaona farasi hizi na aliyekuwa akiandaa kwa jihad imemshughulisha mpaka wakati wa asri imeingia karibu kuisha. Mwenyezi Mungu atueleza katika suratu Sad asema, wa wahabna li Dauda Suleiman, tukampatia Nabillahi Daud mtoto anayejulikana kama Suleiman. Ni'mal abd, ni mja wa ajabu. Innahu awwab, alikuwa ni mja ambaye anapomkosea Allah anamrudia Allah moja kwa moja. Idh urida alayhi bil ashi safinatul jiyad, pindi ambapo alipokuwa akiangalia vipandio na farasi walikuwa wakiandaa kwa jihad. Faqala, kisha alipoona kwamba imemshughulisha na salatul asr akasema, faqala Nabillahi Suleiman akasema, inni ahbabtu hubba alkhairi an dhikri rabbi hatta tawarat bilhijab rudduha alay fatafiqa mashan bisuqi wal a'naq. Nabillahi Daud Suleiman akasema, kuanzia leo hizi farasi sitaki kuona, maadamu imenishughulisha mpaka nikasahau kuswali salatul asr mwanzo wa wakati. Lakini kabla salatul asr wakati haijaisha, akaweza kuswali kwa haraka. Maashara almuslimin, mitume wa Mwenyezi Mungu walikuwa wakisimamisha swala na wote walikuwa wakitanguliza swala kabla jambo lingine, bali si wao peke yao, walikuwa wakiamrisha familia yao, bali walikuwa wakiomba dua. Na hapa namalizia, ikiwa wataka kusimamisha swala vizuri, wewe na watoto wako, kitu cha kwanza ni umwombe Allah, useme dua aliyoomba Nabillahi Ibrahim ambaye tuliotaja, Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati, ya Rabb nijalie mimi nisimamishe swala na watoto wangu. Inshallah tutaendelea kesho katika sehemu ya pili. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.